Na michezo mwenzangu, pole kwa uchovu na vurugu pamoja na kelele za kushabikia Simba na Yanga. Ni matumaini yangu umzima buheri wa afya. Sauti inayokukaribisha katika kilinge chetu cha Spoka na Sport Base, ndimi Auckland Mudu. Unaweza kuanza kwa kusubscribe katika YouTube channel yetu hii ya Tiki TV ili tuwe familia moja. Na nimekusogezea ishu ya kumhusu mzee wa kuchetua na kuwakera Bernard Morrison ambaye aliyezua mengi tangu ajiunge na Yanga, na bado haitoshi, toka ajiunge na upande wa pili wa Simba bado alizidi kuyaibua mengi. Ukiachana na uwezo pamoja na umahiri wake mkubwa aliyokuwa nao, mpaka baadaye kina Baraka Mpenja kuamua kumbatiza maneno ya utani kama mzee wa kuchetua na mzee wa kukera. Hapa nimekusogezea ishu yake inayoendelea na klabu ya Yanga. Ikiwa wote tunafahamu kwamba uhamisho wa Morrison kutoka Yanga kwenda Simba ulikuwa na utata kiasi cha kufanya upande wa Yanga kufungua kesi kabisa huko FIFA. Yanga wakidai fungu ambalo kama klabu inabidi walipate kutokana na uhamisho wake huo. Sasa tukiachana na drama zote ambazo zinaendelea kama ile ya Yanga kumtaja Morrison katika kikosi chao siku ile wakitambulisha wachezaji wa timu yao watakaoanza nao msimu huu ambao mpaka sasa unaendelea, ni dhahiri kwamba Yanga bado wanamtambua Morrison kama mchezaji wao, wakidai mkataba wa Simba juu ya Morrison haujakamilika vizuri na ukiwa na makosa, na wao wakisimamia zaidi vipengele vya mtonyo, yani fedha. Sasa sitaki nikupe historia nzima ya swala hili, ila nitaka nikupitishe juu juu ulifahamu vizuri swala hili. Sasa bwana, baada ya klabu ya Yanga kufikia maamuzi hayo, baadaye CAS waliamua kusikiliza kesi hiyo na walitoa majibu kwamba mkataba wa Simba na Morrison kweli haupo sawa, kuna vipengele si sahihi kwa upande wa Yanga, na ndipo waliitisha vilabu hivyo kulipia kiasi cha fedha kwa ajili ya kesi hiyo kusikilizwa. Sasa baada ya hapo, kwa sasa ishu yao inayoendelea ni kwa upande wa klabu ya Yanga, ambapo makamu mwenyekiti wa Yanga Fredrick Mwakalebela akaamua kuliweka tena wazi suala hili juu ya hatua waliofikia kuhusu kesi ya Yanga dhidi ya mchezaji Bernard Morrison huko CAS, ambapo alisema jana ilikuwa ni deadline ya malipo. Sisi kama klabu ya Yanga tulisema tumedhamiria kupata haki na malipo tulishafanya, kwa hiyo tunasubiria kupangiwa kesi itafanyika lini. Hivyo sasa suala hilo linazidi kushika hatamu, na labda sasa wakati wowote kutoka sasa kesi hii itafikia mwisho na kutolewa maamuzi kisheria zaidi. Lakini pia haya yote yakiwa yanaendelea, ni wengi wakishangazwa kwa mwenendo wa Morrison katika klabu ya Simba, kwani ni mchezo kadhaa sasa hajacheza akiwa na kikosi cha Simba, huku muda mwingi akikaa katika benchi na mashabiki wengine akiwa anashabikia na yeye wenzie wakicheza. Utakumbuka pia hata Simba iliposafiri kwenda kukipiga huko Zimbabwe dhidi ya FC Platinum katika michuano ya klabu bingwa Afrika, jina lake halikujumuishwa kikosini, na hata hii michuano ya Mapinduzi Cup wala hajacheza, zaidi akionekana akipasha misuli moto na wachezaji wengine wa Simba waliokuwa benchi katika mchezo wa fainali hiyo kati ya Simba na Yanga. Ni wengi wana maswali mengi juu ya haya yote, pamoja pia na masuala ya kinidhamu juu ya Morrison, suala ambalo kuliona kwake sio ishu ya kushangaza sana, lakini mwisho wa siku kila kitu kitakuwa wazi na yote yatafahamika. Tuendelee kusubiria maamuzi hayo kama ambavyo mwenyekiti msaidizi wa Yanga amesema, na yote tutakwenda kukujuza hapa kupitia kipindi chetu cha Sport Base ya Tiki TV. Kwa sasa mimi sina la ziada, ni kuage, lakini usisahau kusubscribe ili tuwe familia moja. Mpaka wakati mwingine, kwa heri.